Wapendwa katika Kristo, msifu Yesu Kristo. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Jumapili ya 22. Tunaendelea na tafakari zetu juu ya maisha yetu kama Wakristo. Kwa majuma kama matano hivi tulikuwa tunasoma Injili ya Yohane sura ya 6, na hasa ilisisitiza juu ya Ekaristi Takatifu na jinsi tunavyopaswa kupokea, kuishi na kufurahia maisha ya Kiekaristi. Leo tunarudi katika Injili ya Marko ambayo ndio tunapaswa kusoma kipindi chote hiki cha mwaka huu. Na leo tunasikia Yesu anaendelea kubishana, kujadiliana na kuongea na Mafarisayo na waandishi. Miaka 160 kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo, Palestina ilikuwa inatawaliwa na mfalme mmoja aliyekuwa mkatili wa Wasiria aliyeitwa Antiochus Epifania. Huyo alikuwa mkatili sana na alipambana sana kujaribu kuwabadilisha Waisraeli au Wayahudi kutoka dini yao, kutoka mila zao na kutoka taratibu zao ili wawe kama Wagiriki. Na alitumia nguvu. Kwa bahati mbaya, Waisraeli kwa sababu ya malezi, kwa sababu ya imani yao, walikuwa waaminifu sana kwa dini yao, kwa mila na sheria zao. Kwa hiyo wengi walikataa kubadilika, na mfalme alichukua hatua ya kupambana nao na aliwaua. Ndio maana tunasoma vitabu vya Makabayo jinsi walivyouawa. Lakini baadaye ndani ya kundi hilo ambalo wanaamini katika dini yao, ilitokea kundi dogo la wasomi lenye imani kali juu ya sheria na mapokeo ya Waisraeli. Kwa sababu ya mapambano hayo, sasa wao walikita zaidi katika kufahamu, katika kufundisha na kuweka kumbukumbu juu ya sheria na taratibu na mila za Kiyahudi. Na kundi hili linaitwa Mafarisayo, na kwa Kiebrania walikuwa wanajulikana kama kundi au waliotengwa. Ni kundi maalum, na kundi hili lina siasa kali, na walikuwa tayari kufa kwa ajili ya kusimamia sheria kama sehemu ya kutoa ushuhuda wao kwa Mungu na kuonyesha kwamba wanapambana na kutetea taifa lao. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa ukirudi kwenye Injili ya Marko unakutana na kundi hili. Kundi hili ndio wanaipambana na Yesu. Ukisoma Injili yote ya Marko unakutana nao, Mafarisayo na waandishi. Mwanzoni tu sura ya 2 mstari wa 16 wanabishana na Yesu wakimwambia, mambo hayaendi hivi. Wanaendelea kumwambia, wewe unafanya kazi siku ya Sabato, ushiki Sabato. Wanamwambia, kwa nini unaponya watu siku ya Sabato? Leo wanamuuliza, kwa nini wanafunzi wako wafuati sheria, washiki sheria? Na tunaona wanaendelea kubishana na Yesu mpaka baadaye wanasema huyu ni hatari sana, analeta mapinduzi, hataki watu washike sheria. Kwa hiyo wanamshtaki, na tunapata habari ya Yesu kuhukumiwa kwa ajili ya Wayahudi na Mafarisayo wanamshtaki. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa lengo la waandishi kutupa leo mambo haya ni yapi? Umuhimu wa habari hii ni nini ya Mafarisayo? Na tunasikia Yesu naye anawasema sana, nyie wanafiki, nyie ni sawa na makaburi yaliyopigwa rangi, yaliyopakwa rangi, yanang'aa kwa nje, lakini ndani imeoza. Nyie mnawabebesha watu mizigo mizito, na nyie hamgusi hata kwa kidole. Nyie badala ya kuishi amri za Mungu, sasa mnafuata za kibinadamu. Na leo anawaambia nyie mnaongelea mambo ya unajisi, mambo yanatoka ndani, sio nje. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa sisi tunapata fundisho gani? Hasa leo tunaambiwa kutafakari juu ya nini? Sawa, tumejua Mafarisayo ni akina nani, wanafiki. Je, na sisi huku tunao wanafiki, au lugha ya siku hizi wanasema wasanii. Sio wale wanaimba wasanii, mtu anakutazama anacheka, lakini meno yake anavyokuonyesha wewe unadhani anacheka, kumbe huko ndani mambo ni tofauti. Manake ndani mwetu kama Wakristo, hata tulioko hapa, tunawaonyesha wenzetu vidole. Wewe kwa nini unafanya hivi? Kwa nini nakula bila kunawa? Mimi na nyinyi mnakula bila kunawa mikono. Sasa hivi kuna mambo ya sijui anasema ugonjwa wa nyani. Sijajua itakuja tena ugonjwa gani tena. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo na sisi tuna tabia ya kuwatazama wenzetu. Huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu mbona? Kazi yetu ni kuhukumu. Tunawasema wenzetu, tunalaumu wenzetu, tunaonyeshea vidole kwamba ni wanajisi. Lakini sijui kama umewahi kuangalia. Sasa wewe unahangaikia mtu amenajisi, sawa?
Hata wale wanafunzi kama hawajanawa, inakuhusu nini wewe? Yaani nisiponawa mikono nikala ugali wangu sijavipiwa, shida ni nini? Shida ni nini? Najua lazima kujua mazingira sasa. Sijui wale wafugaji, wale wakulima kule shambani kila saa na maji ya kunawa. Hata nyinyi nawaonaga nikipita hivi nakuta mahindi yamechomwa. Ngapi nakula mahindi ya kuchoma? Hebu jiulize, lini umewahi kunawa mikono? Mahindi yenyewe yamepigwa vumbi. Yule mama sijui amemshika mara ngapi na kamasi yake na nini. Alafu bado wewe kwanza umemtuma mtu niletee mahindi pale, hindi mpaka likufikie, sijui limeshikwa mara ngapi. Lakini sijui kama umekumbuka ile hygienic kwamba umenawa mikono kwa usalama. Nikuvunjie, unamvunjia mwenzako, mnaendelea kupiga mnaendelea kuranda mahindi. Umewahi kuvipiwa? Karanga imetembezwa kutoka kwa mrombo, hebu nichotee hapa kama ni tamu. Sijui nikumbuka kwamba ninao mikono saa ngapi. Sasa mtu asiponao kwa nini unamlaumu? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachoambiwa tusiwe rahisi kwa laumu wenzetu. Hebu pambana na maisha yako. Kwa sababu muda mwingi tunatumia, ukitaka tu pita hapa mpaka sokoni, kila mtu anahadisia mambo ya mwenzake. Wewe fanya tu siku moja, fungua masikio, tembea, sikiliza. Yaani tuna mambo ya watu zaidi kuliko mambo yetu. Tunajichosha, unafika nyumbani umechoka, umepiga tarumbeta, utadhani uko kwenye harusi mpaka umerudi. Unafika nyumbani nimechoka. Kwani usichoke? Siku nzima napiga tarumbeta, wiki, mwezi. Para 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 para. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani Wayahudi badala hao Mafarisayo badala kuhangaikia na mambo yao wanaangalia wanafunzi, wanaangalia wanafanyaje? Hawana mikono, wanakula tu. Hebu tuache, tutafute utakatifu. Achana na watu. Ya mambo ya watu hayakusaidii kuwa Mkristo, yanakusaidia kuwa mwehu, kuwa kichaa, kuwa msemaji na kuwa msemaji wa mambo ya wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sio kwamba tusisaidiane. Tumeona Yesu alichofanya. Hajabishana nao kwamba wanafunzi wangu mbona leo, hajajitetea. Maana sisi wengine pia tukishauriwa umefanya kosa, angalia kama ni kosa, jirekebishe. Kama sio kosa, kaa kimya. Sio uanze tena kubishana, maana tuna mruhusu shetani atutawale. Unakuta watu wanasimama, mwingine mwingine, kazi hamna, kelele. Huyu anajibu, huyu anaongezea. Natoka pale baada ya masaa kalori zimeisha kwa ajili tu ya kubishana. Na hiyo ndo siku hizi wanasema moja ya dalili ya kuwa kichaa. Shakuta watu hawana kazi, wanabishana. Na hiyo inajenga chuki. Na tumeambiwa unajisi unatoka ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini jambo la pili tumeambiwa hawa wanapotoka kwa sababu wanashikilia mambo ya mila zao, dini yao, desturi zao na taratibu zao.
Imeingia kichwani mpaka haitoki. Haukubaliani na mabadiliko, hakubaliani na mazingira nyingine. Sasa na sisi tutazame, sisi ni Wakristo, tunakuja kanisani, lakini tunaruhusu kweli mabadiliko katika maisha yetu? Hatujajishikamanisha na mila zetu na mapokeo ya wazee wetu. Najua watu ni rahisi kutambua, mtu akiongea unajua huyu hali yake ni, unaweza kuwa mtani, lakini unajua kuna ujumbe. Ujumbe unaweza unakujia au wewe pia unaweza kupata ujumbe. Nilivyoanza kupata afya nzuri, sasa nina watani wengi. Father, hongera. Hey, naona sasa hivi nimeanza kuwa handsome. Nikamwambia sawa tu. Sasa tufanyeje sasa? Tumshukuru Mungu. Tafuta hata mbuzi mmoja tumwage damu. Tumwage damu. Tumwage damu na kinywaji kidogo tumwage. Sasa Yesu amwage damu alafu mimi nije tena nimwage ya mbuzi. Na huko tupo hapa Wakristo hawa hapa. Kwa hiyo hata mpaka sasa hivi bado una miaka 30 ya Ukristo, lakini bado unamwaga nini? Pombe. Maana naonaga wengine akiweka kiglasi, muuliza kwa nini unapunguza, imezidi sana. Anasema wazee. Umeacha wazee kwako kule kwenye makaburi, unakuja kumwaga pombe huku barabarani eti ndio wazee. Wazee wa wapi hao? Hiyo imani umepata wapi? Hiyo imani inatoka wapi? Yaani miaka yote bado hujabadilika tu. Hujaondokana na hali hiyo. Sitaki kuongea sana maana nanikodolea macho. Maanake ukweli upo. Bado mnamwaga damu, bado mnatoa. Maana zamani wanachinja ili yule kondoo wanapomwaga damu iondoe dhambi zako, mabaya yako. Ndio imani iliyokuwepo. Sasa Yesu amemwaga damu yake. Alafu mara nyingi pia nacheka sana. Kuna hapa hasa upande huu. Upande huu. Sasa wanapotaka kusafiri wanasali, Mungu, damu ya Yesu itufunike kwenye safari hii. Akia mama na kawaida naangalia nasema, mwenyewe hupokee Ekaristi. Lakini unataka damu ya Yesu iwe blanketi. Yaani ujifunike nayo lakini upokee. Hiyo napenda sana mama. Nifunike kwa damu ya Yesu. Inizunguke. Initangulie, imwagike damu ya Yesu kwanza, alafu wewe unafanyaje? Unakufuata. Lakini mwenyewe hupokei. Watu wakija hapa kupokea, tumsifu Yesu Kristo. Juzi juzi nilikuwa nazunguka huko porini, nikaenda parokia moja. Mtu kabisa anadiriki, naomba nia ya misa. Anaomba Mungu, namuomba Mungu, namuombea anayenisingizia mimi ni mchawi. Sasa sijajua anamwombea afe au anamwombea nini? Aendelee kumsingizia? Sasa mpaka leo nafikiria aliomba nini? Unaomba nini? Yule Yule mtu aendelee kukusingizia kwamba wewe mchawi. Halafu hivi kweli wewe unapokea Ekaristi, wewe unamwamini Kristo, wewe unataka damu ya Yesu kufunike. Sasa damu itafunikaje mchawi? Maana mpaka akili ubaki kuwa naitwa mchawi na wewe unashtuka kwamba unaitwa hivyo. Ina maana uamini kwenye Ekaristi. Kama wewe mchawi, kama unampokea Yesu, uchawi unakujaje tena? Sije kawa tuko tunahubiria wachawi hapa, mnanitazama hapa. Hani sije kuwa pia yule anaongelea kiboko ya wachawi ndio anakula hela yenu. Anakula hela yenu, anaenda na watukana tena. Sasa hiyo imani imetoka wapi? Mkristo unapokea Ekaristi. Mkristo unampokea Yesu, unaamini ni Yesu. Wazo la uchawi, uoga wa uchawi, maneno ya uchawi yanatoka tena wapi? Ina maana hujaachana nayo. Huamini katika Ekaristi, huamini katika Yesu Kristo. Sasa tutakuwaje sasa wa Kristo kama bado mawazo hayo, bado mnasingiziana uchawi na wewe una panic, mpaka unaenda kuomba nia ya misa isiyo na kichwa wala miguu wala haina utumbo. Tumsifu Yesu Kristo. La mwisho tumeambiwa na Yesu, hamna kinachotoka nje kinachokufanya uwe najisi. Najisi maanake kuwa mchafu, kuwa ufai. Najisi maanake kutopendeza mbele ya Mungu, kwenda kinyume. Sasa hamna mtu, yaani ukila ugali, ugali si unakula inaenda tumboni, damu ya Yesu iwe blanketi, yaani ujifunike nayo, lakini upokee. Na hiyo napenda sana mama, nifunike kwa damu ya Yesu, inizunguke, initangulie, imwagike damu ya Yesu kwanza, alafu wewe unafanyaje? Unakufuata. Lakini mwenyewe hupokei. Watu wakija hapa kupokea. Tumsifu Yesu Kristo. Juzi juzi nilikuwa nazunguka huko porini, nikaenda parokia moja, mtu kabisa nadiriki, naomba nia ya misa, anaomba Mungu, namuomba Mungu, namuombea anayenisingizia mimi ni mchawi. Sasa sijajua anamwombea afe au anamwombea nini, aendelee kumsingizia. Sasa mpaka leo nafikiria aliomba nini? Unaomba nini? Yule mtu aendelee kukusingizia kwamba wewe mchawi. Halafu hivi kweli wewe unapokea Ekaristi, wewe unamwamini Kristo, wewe unataka damu ya Yesu kufunike. Sasa damu itafunikaje mchawi? Maana mpaka akili ubaki kuwa naitwa mchawi na wewe unashtuka kwamba unaitwa hivyo. Ina maana uamini kwenye Ekaristi. Kama wewe mchawi, kama unampokea Yesu, uchawi unakujaje tena? Sije kawa tuko tunahubiria wachawi hapa, mnanitazama hapa.
Sije kuwa pia yule anaongelea kiboko ya wachawi ndio anakula hela yenu. Anakula hela yenu, anaenda na watukana tena. Sasa hiyo imani imetoka wapi? Mkristo unapokea Ekaristi, Mkristo unampokea Yesu, unaamini ni Yesu. Wazo la uchawi, uoga wa uchawi, maneno ya uchawi yanatoka tena wapi? Ina maana hujaachana nayo. Huamini katika Ekaristi, huamini katika Yesu Kristo. Sasa tutakuwaje sasa wa Kristo kama bado mawazo hayo, bado mnasingiziana uchawi na wewe una panic mpaka unaenda kuomba nia ya misa isiyo na kichwa wala miguu wala haina ujumbe. Tumsifu Yesu Kristo. La mwisho tumeambiwa na Yesu, hamna kinachotoka nje kinachokufanya uwe najisi. Najisi maanake kuwa mchafu, kuwa ufai. Najisi maanake kutopendeza mbele ya Mungu, kwenda kinyume. Sasa hamna mtu, yaani ukila ugali, ugali si unakula inaenda tumboni, eh? Hamna mtu tunaweza kusema ana matusi kwa sababu ya kula ugali. Yaani chakula unachokula haiwezi kukubadilisha uwe mkorofi, uwe mwizi. Hamna. Hayo yote ni nia yako ya ndani, ndio hiyo. Kwa hiyo anachotaka kuambia kwamba nyie mnasema unajisi, unajisi sio kwa nje, kwamba ukiacha kunawa mikono. Kwa hiyo anachotuomba Yesu, tubadilishe mioyo yetu. Ukristo unatoka ndani ya mtu. Yesu anasema, tunaambiwa mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Hajawahi kusema kwa kula chakula fulani. Na kama mioyo yetu haiko sawa, hatuwezi kuwa Wakristo wazuri. Na ndio maana tunahangaika sana, kwa sababu mioyo yetu imejaa uchafu, imejaa unajisi. Ndio maana ubaya wote unatoka ndani. Ugomvi tulio nayo unatoka ndani. Mapambano tunayo nayo yanatoka ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunachoalikwa leo, tubadilishe mawazo ya mioyo yetu, tusafishe ndani, sio nje ya kikombe. Tusionekane wazuri nje, lakini ndani kumejaa uozo. Na tumewekewa sakramenti ya kututakasa, tumewekewa namna ya kujisafisha, tumewekewa namna ya kuleta mapinduzi kwenye maisha yetu. Na ndugu zangu, tukifanya hivyo tutakuwa Wakristo waaminifu